Imetimu saa 4 mchana. Hujambo na karibu kwenye muhtasari wa Kurunzi 102.2 Lubao FM ukisomewa nami Zulekha Nakhuva.
102.2 Lubao FM.
Hali ya maisha ikizidi kupanda, wazee ambao pia ni wakulima katika kaunti ya Bungoma wametoa wito kwa serikali kushusha gharama ya upanzi, kuwaweka wazee katika mpango wa bima.
102.2 Lubao FM.
Hatua ya Gavana Barasa kuahidi kutoa mgao wa shilingi milioni 20 kwa wawakilishi wadi kama njia mojawapo ya kuboresha maeneo yote ya kaunti hiyo imepokelewa vyema na wawakilishi wadi wa kaunti hiyo. David Kivishi ni mwakilishi wadi Manda Shivange, eneo bunge la Malava, akiwa miongoni mwa viongozi ambao wamefurahia ahadi hiyo ya Gavana Barasa, japo akimtaka gavana kuharakisha mgao huo ili wawakilishi wadi waanze kutekeleza miradi ya maendeleo walioahidi wananchi waliowachagua. Akiwapongeza wakazi wa Manda Shivanga kwa kumchagua kama mwakilishi wadi wao na kuwataka kushirikiana naye kwa sasa wakati ukiwa ni wa kuchapa kazi.
102.2 Lubao FM.
Hisia zimeendelea kutolewa kutoka kwa viongozi mbalimbali baada ya hotuba ya ufunguzi wa bunge la tatu kaunti ya Kakamega kwenye shughuli iliyoongozwa na gavana wa Kakamega Fernandes Barasa.
102.2 Lubao FM.
Elphas Shilosio, mwakilishi wadi wa Muranda ambaye ameteuliwa kuwa msimamizi wa ustawi wa wawakilishi wadi wote kwenye bunge hilo, ameshabikia maswala yaliyoangaziwa kwenye hotuba ya gavana Barasa na kueleza itasaidia pakubwa kuleta maendeleo kwenye wadi ya kaunti hiyo.
102.2 Lubao FM.
Afisa mmoja mkuu wa polisi katika kaunti ya Samburu amefikishwa katika mahakama moja ya kahawa jijini Nairobi baada ya kukamatwa wiki iliyopita akiwa na tani 13 ya miti aina ya msandali, kilo 14 za bangi na bunduki moja.
102.2 Lubao FM.
Ndio mwisho wa muhtasari wa Kurunzi 102.2 Lubao FM. Mengi zaidi utapata kwenye habari kamili itakapotimu saa 7 mchana. Mimi ni Zulekha Nakhuva.